Maimartha kupitia peji yake ya Instagram ameweza kuibuka na stori moja nzito kweli kweli, na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana 2gether hii story. Maimartha anasema kwamba Diamond na Aaliyah walitarajia kupata mtoto wa pili. Niwakumbushe tu kwamba Maimartha siku zilizopita, mbili tatu zilizopita alisema kwamba Diamond na Aaliyah wana mtoto mkubwa na yule mtoto anatembea kabisa, na akasema kwamba Diamond na Aaliyah wamefunga ndoa ya siri na ni mke na mume kabisa, kitu ambacho niliwaambia pia kitu alichokisema Mange Kimambi kwamba Diamond na Aaliyah kweli Diamond alimpa mimba Aaliyah, lakini ile mimba iliharibika. Lakini kwa mujibu wa Maimartha yeye anasema mtoto yupo na anatembea kabisa. Sasa Maimartha amekuja na stori nyingine tena, anasema kwamba Diamond na Aaliyah walitarajia kupata mtoto wa pili, lakini kwa bahati mbaya Aaliyah akapata miscarriage, yani ile mimba ikaharibika, mimba ikatoka. Kwa hivyo kwa mujibu wa Maimartha ni kwamba Aaliyah na Diamond Platnumz walitarajia kupata ujauzito, walitarajia kupata mtoto wa pili, lakini kwa bahati mbaya ule ujauzito ukaharibika ukatoka. Sasa Maimartha akaja akasema kama Mwenyezi Mungu aliwapa awali, basi hapana shaka atawapa wakati wowote mtakapohitaji tena inshallah. Anasema hii hali tunakutana nayo wanawake wengi siku hizi, ni kawaida sana. So hicho ndicho ambacho Maimartha ameambatanisha kwenye hii habari ambayo ameweza kuitoa kwamba Diamond na Aaliyah walitarajia kupata mtoto wa pili, lakini kwa bahati mbaya ule ujauzito umeharibika na mimba ikatoka. Maimartha da. Sasa sijui hii habari ni kweli au si kweli. Tunafahamu Maimartha ndo kazi yake hiyo umbea. Kwa hivyo anaoyazungumza mengine ni ya ukweli, mengine sio ya kweli, na ndo umbea ulivyo. Umbea kuna mwingine wa ukweli, mwingine sio wa kweli. So tuendelee kuwa vumilivu. Mange Kimambi akimaliza harakati zake na yeye atakuja atuambie ya kwake kwamba je, alichokisema Maimartha ni kweli au si kweli. Hivi mwanasheria wako unajua kwamba hivi mwanasheria wako unajua amekuchoka Mai? Yaani huu mwaka bado miezi michache sana, lakini mambo yamekuwa ni mengi mno. Ndo kama vile Januari mnatuvuruga sana jamani. Kwani Zuchu yeye anasemaje? Mtoto anafichwa kama dawa za ARV. Sasa upendo wa baba anaupataje kama anafichwa kwa staili hiyo? So huyu hapa anasema kwamba mtoto ambaye Maimartha anasema Diamond Platnumz pamoja na Aaliyah wako naye, mbona anafichwa fichwa hivyo? Sasa huyu hapa anauliza kwamba upendo wa baba anaupataje? Maimartha wewe ni kiboko, wewe ni kiboko Mai. Damai mpaka ukifika mbinguni utakuwa umechoka sana kuombea. Chizi karogwa tena. Huyu Aaliyah huyu kwa nini anafichwa kama bangi sasa? Maimartha imekuwaje unabadili mwandiko wako? Huyu anasema Maimartha tafuta mabouncer ila mwanasheria utamchemsha. Anasema utaishiwa pawa mapema. Ataishiwa pawa mapema mwanasheria. Unahangaika sana we mama, sio kwa buru, sio kwa buru Mai, umetumwa na Aaliyah au mpigie debe kwa Diamond Platnumz. Habari za shoga yako Juma unazificha ficha kama wewe mbea kweli, ziongee. Huyu anasema Maimartha tuletee habari za Sutibega kutoka na Juma Lokole. Hii game ni kama la Zanzibar Swedi na Hamisa, huku Zari anadanganywa huku Hamisa analala na Diamond Platnumz. Kwenye 40 ya Tiffah na kwenye 40 ya Tiffah Hamisa akaenda na kumtunza Tiffah akamtunza. Anasema kumbe ni mke mwenzie, ila wanaume ukute hata siku kwamba ukute hata usiku anaota Zuchu na Diamond Platnumz. Hebu cheza challenge ya kufungua geti na mmeo basi Maimartha. Yeye anasema kwamba hizi habari zako za upuuzi huo unazitoaga wapi? Ila Maimartha kaa endelea kuhangaika. Unajitekenya na kujichekesha mwenyewe. Ila we dada bwana, unayaweza mambo yote katika yeye akutiai nguvu.
Nyie watu maarufu ni wanafiki sana ise. Chati za Juma Lokole na Sutibega hujaziposti mpaka sasa hivi. Maimartha tumekumisa ICU jamani, kwa nini umeisha? Kwa nini imeisha? Ulikuwa unaiweza balaa. Unanifurahishaga sana Maimartha. Damai, ukweli na uhakika. Huyu anasema kwamba unataka kazi ya umbea nini? Huyu anasema nataka masaa 17. Huyo Mondi mbona atakoma na hii channel jamani? Why are you forcing nonsense? Anasema kwani hiyo ni dawa ya virusi mpaka anafichwa fichwa hivyo? Anafichwa fichwa hivyo. Huyu anasema Maimartha utapigwa jini Fatuma wewe. Huyu anasema du, ila wewe tena. Huyo kila siku kwamba huyo kila saa inatoka jamani, aseme ukweli. Huyu akaja akasema nasemaje huyo? Anasema kwamba Maimartha mbinguni labda kwa AI. Huyu akaja akasema kwamba du, yani huyu ni mchokozi hatari. Samahani, hivi Aaliyah ana mtoto kwani? Huyu anasema hana. Huyu anasema kwamba mtoto gani anafichwa miaka yote hiyo hata majirani wasijue? Mbona kwamba hata majirani wasijue, mbona angeshajulikana kama kweli Aaliyah yuko na mtoto na Diamond. Maimartha, au ulianzisha hii program kwa ajili ya kina Zuhura na Nasibu tu, maana wao ndo headline kila siku. Yeye anasema umbea kwa ushahidi hana, kwamba umbea na ushahidi hana, huwa anahisi tu. Huyu anasema yani huyu Tanzania umbea wake aga anaota na kuamka nalo. Huyu anasema umeona Manara, kwamba Manara kama kifungashio, yani akichoka kwa Zuchu na Diamond anarudi kwa Manara. Huyu akaja akasema kalipwa huyo ili awachafue. Huyu akaja akasema kwamba kwa kweli maana du ni amezidi kila siku anawazungumzia. Mdada mzuri maskini angepata zake mwanaume wa maana kabisa, sasa hivi anafichwa fichwa kama kupe da maskini. Huyu akaja akasema kwamba huyo anaonesha kabisa kwamba huyo anaoneshwa ndio anaharibiwa kisaikolojia, bora huyo anayefichwa fichwa. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu anayeoneshwa ndio anayeharibiwa kisaikolojia, bora hata Aaliyah yeye anafichwa fichwa. Huyu anasema na anazeka na kwamba na anazeka mpuuzi huyo akubali kufichwa fichwa huku miaka inaenda. Huyu anasema nilichogundua Maimartha hampendi Zuhura na unampenda Aaliyah, ila sasa Nasibu yeye anampenda Zuhura, hata kama Aaliyah pia, hata kama na Aaliyah pia, ila sisi tunamjua Zuhura na huo ndio ukweli na huyo ndo mke wake, hata kama wewe humpendi Zuhura. Huyu anasema kwamba ndoa ya biashara kwa Zuchu, penzi lipo kwa Aaliyah. Huyu anasema Damai, hebu eleweka, si ulisema kwamba alizaa? Huyu akasema kwamba ndio alizaa. Sasa huyu hapa anasema ni mtoto wa pili.